Mi niseme kitu, ukweli huo umeambiwa katika muda usio sahihi, au ukweli huo umeambiwa katika muda ambao sio, ila ukweli ni ukweli. Mi napenda niongelee wao wanauza dawa hawa, sijui mafamasia. Mtu anakuja hajasoma, hajui elimu, hajui mathematics, hajui chochote kuhusu afya wala kuhusu chochote cha elimu. Unamwandikia dawa, kwa mfano unaandika pale mbili mara moja, tafasiri yake kwa mimi naweza sawa nikajua, lakini wewe jukumu lako ni kunielewesha, au labda mimi ninavyofahamu kumbe sio ambavyo wewe umemaanisha. Wewe jukumu lako ni kuniambia hii mbili mara moja tafasiri yake leo kunywa vidonge viwili. Kuna wenzetu wa vijijini hawajasoma. Haya, ameenda kwa nesi, nesi kamwandikia mbili mara moja, we nesi unamwambia eti kunywa kama nilivyoandika hapo. Alafu baadaye mkija kuambiwa ukweli mnaanza kutake advantage, kisa tule ukweli haujaambiwa katika muda ambao ni maalum au katika sehemu maalum. Mbadilike, elekeza. Wewe ndio na elimu ya utabibu, ni moja mara moja, elekeza moja mara moja, tafasiri yake nini? Ndio maana tunaumwa magonjwa mengine kwa sababu mimi nimefuata ulivyoandika, kumbe sikupaswa kunani, ulitakiwa unipe maelekezo zaidi kwamba kunywa ukiwa umekula au kunywa ukiwa ujala. Hivyo tunaweza kuwa tunaumwa magonjwa mengine yanasababishwa na madawa haya kwa kufeli manesi kutupa maelekezo, alafu mkija kuambiwa ukweli mnaanza mara haki za manesi, haki za nini, kumbe.